Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa kifo cha mke wa Babu Tale kimezua taharuki kubwa sana. Tunaona baadhi ya watu wengi masaa wameguswa sana na msiba huu. Moja kati ya vitu ambavyo vinakumbukwa kwa Shammy ni kwamba alikuwa mpole sana, alikuwa mcheshi na mstaarabu, ndio maana ameweza kupendwa na watu wengi. Basi unavyoambiwa kwa Babu Tale kwake ni kilio tu usiku kucha tokea mke wake afariki siku ya tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2020 asubuhi. Lakini unavyoambiwa hii ndiyo sababu ya kifo cha mke wake, ambapo inasemekana kwamba baadhi ya mishipa ya kupumuaji iliziba na ikapelekea kifo cha mama huyu ambaye alilazwa takriban wiki moja ICU. Sasa kwa upande wa watu wengine unavyoambiwa kama Jokate ambaye ni DC wa wilaya ya Kisarawe, basi ameweza kuongelea swala hili kwamba kwa upande wake unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram Jokate Mwegelo ameposti picha ikimwonyesha akiwa anakula pamoja na mke wa Babu Tale Shammy. Unamwambiwa akasema hivi: Shammy, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2020 ulinitumia huu ujumbe wa simu. Uliandika buriani, nilee mwanangu, nilishtuka kupata ujumbe huu kutoka kwako, sikuelewa. Leo bado sielewi, ila najitahidi kufanya kama ulivyoniomba. Nilikupenda, nilikuheshimu kwa sababu ulikuwa mtu mwema sana na muungwana sana, na ndiyo maana uliposema unafunga safari ya kuja Kisarawe kuniona, nikakuandalia na chakula maalum kama mgeni wangu maalum. Nilikuambia kipindi kile, ninasema tena leo, unapoelekea kuwekwa kwenye nyumba yako ya milele, sijawahi kukutana na dada kama wewe uliyejaa upendo, ucheshi, uvumilivu, utulivu na akili. Na kila siku nilikuwa namwambia Babu Tale katika vitu inafaa amshukuru sana Mungu ni kupata wewe kama mke wake na mama watoto wake. Licha ya urembo na umaarufu, ulikuwa na busara na utulivu sana. Upumzike kwa amani my dear sister Shammy. Hayo ndiyo maneno ya Jokate Mwegelo. Tunaona kwamba Shammy aliweza kumtumia ujumbe na kumwomba Jokate amlelee watoto wake, amlee wanaye baada ya kuona kwamba yani mambo yamezidi kuwa mabaya, akamtumia ujumbe huo. Na unavyoambiwa tena kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hapa tukimwenda kumwongelea Mheshimiwa Paul Makonda, naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: sikujua kama ulikuja nyumbani kwangu kuniaga, bali niliamini utapona shemeji yangu. Nakumbuka nilitumia muda mwingi kukuombea huku nikikubembeleza ule ili upate nguvu, kumbe Mungu alikuwa na ratiba yake. Asante kwa maisha ulioishi hapa duniani, ila ujue ujumbe ulioachia Mama Gian juu ya watoto wako tutaufanyia kazi kwa msaada wa Mungu. Pumzika kwa amani Mrs. Babu Tale. Hayo ndiyo maneno pia ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiuzungumzia msiba huu ambao umeligusa jamii nzima ya music, jamii nzima wote waliokuwa wanampenda Babu Tale ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanasimamia vipaji vya muziki nchini Tanzania. Tudondoshe maoni yako kwa upande wako, umeguswa vipi na msiba huu? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.